Nafasi hii nipende kuwashukuru sana wale viongozi ambao mmekuwepo tangu miaka 50 hiyo mpaka leo hii, na makatekisa wangu wote mliopita, kila mtu kwa nafasi yake, na viongozi nashukuru wote, kuanzia jumuiya mpaka parokiani, wote mambo yamekwenda vizuri na tunasema asante kwa Mwenyezi. Sasa tunapotazama mbele, tujifunze sasa yale machache tuliyokoroga hapa na pale, tunyooshe zaidi na tubuni mapya na tuyashambulie kwa nguvu moja kama tulivyofanya huko nyuma. Tuendelee na Yesu wetu. Baada ya kuwatuma hawa wawili na wakaenda bila kinyongo, yule mwenye punda na yeye anapoambiwa Bwana ana haja na huyu punda, habishi habishi, anamtoa kwa roho nyeupe. Kwa nini? Kwa sababu anajua ni mali ya Mungu na yote aliyonayo ni mali ya Mungu, hata kakapunda haka ni mali ya Mungu. Tunaelewana? Lakini ndugu zangu, sisi wote yote tulionayo ni mali ya Mungu vile vile, jambo ambalo mama kanisa anapenda tukumbushe leo. Afya ulionayo ni mali ya Mungu, muda ulionao ni mali ya Mungu, mali ulizonazo ni mali ya Mungu, vijisenti ulivyo ni mali ya Mungu, yote ni mali ya Mungu pamoja na vipaji ulivyo navyo. Sasa basi, umevitumiaje? Ninaamini kwamba tulio wengi tumetumia vizuri, na ndio maana tunapopata ripoti ya parokia hii mko mbali sana katika maendeleo na katika pia kuchangia maendeleo ya jimbo. Ile 50% kwa kweli mnajitahidi sana. Naomba mjipongeze. Safi! Na mmeweza hilo kwa sababu mmejua mlionayo ni mali ya Mungu. Na kama kuna mmoja na zubazuba, basi ajue kwamba anamnyima Mungu mali yake. Peleke Mungu mali yake, sio kuhumu. Sawa eh? Tumeelewana eh? Kwa hiyo tuendelee kuwa waaminifu, tuendelee kutumia tulichopewa na Mungu kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya jamaa na kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tumalize na yule punda mwenyewe, yule punda ambaye anambeba Yesu. Hivi kwa nini Yesu anachukua kapunda haka? Kapunda tu kalikuwa zubazubaka. Wakati kulikuwa na mafarasi yenye nguvu bwana, likipigwa watu wanatetemeka. Lakini anakuja kapunda hivi hivyo. Kwa nini? Kwa sababu punda ni mpole, mnyenyekevu, hana makeke. Punda huyo. Na Yesu kwa kumchukua punda anataka tujifunze kitu kutoka kwake. Anataka tujifunze unyenyekevu kama yeye. Anataka tuwe watu wa amani amani, sio fujo fujo kama farasi. Na ndio maana Yesu anapozaliwa kule Yerusalemu, nakumbuka hata malaika walisema utukufu kwa Mungu juu na amani, yani mtu wa amani huyu kaja, hataki hivyo eh? Kwa hiyo kwa nafasi hii tunaposherehekea sikukuu ya leo na tunapoadhimisha jubilei yetu, naomba tuwe watu wa amani. Uwe watu wa amani. Na kila mtu atazame amani katika familia yake kwanza. Amani katika familia yako. Kuna mama mmoja nimemwona ameburuzika buruzika hapa. Wewe bana yako amekupiga mama? Wewe njoo niambie bana yako ni nani? Sasa jamani, amani katika familia please. Wewe mnatazama nini huko? Na wakati yuko kule nyuma yule mama. Naomba ni wanaume, naomba wale jeuri jeuri tuwape wake zetu amani. Acha maneno yako ya maudhi maudhi. Na wewe mama, acha kusumbua bwana yako na maneno ya ovyo ovyo. Amani itawale katika familia. Ndio, amani itawale. Na naamini kabisa nyinyi wanaume mlioko hapa, kwa kumhakikishia mke wako kwamba unampenda na amani naye, hebu Pasaka hiyo mnunulie kitenge basi. Sawa eh? Tuko pamoja wanaume. Aka mama jiandaeni, yani kitenge kinatoka. Asiyetoa kitenge na kanga huyo ana amani na wewe. Yaani mwambie tu askofu ameshaniambia hiyo, nishakujua wewe. Haya basi, Yesu anaingia Yerusalemu baada ya hayo kukamilika. Tunaambiwa watu wana dance, wanapiga ngoma, wanashangilia, wanarusha maua, wanaweka nguo barabarani. Hey, Yesu anapita. Kelele, furaha na matarumbeta. Si kama ilikuwa matarumbeta. Walikuwa na yale ya ng'ombe, yale mapembe yale. Yanaitwaje? Wewe mzee wa Msangalale, le du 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 du. Hilo hilo. Hey, yalikuwepo mengi ya kutosha siku ile. Sasa basi, kwa nini wanafanya yote hayo? Kwa sababu walishaona kazi ya Yesu. Walishaona alivyofundisha, alivyowalisha, alivyowaponya. Ni kama asante yao kwa Yesu. Ndio maana anafanya hayo yote.
Sisi nasi pia leo ndugu zangu tumombe Yesu asante, tumpe Yesu asante. Tumesikia katika somo lile la pili kwa Filipo, Paulo anasema aliacha yote kwa Mungu akashuka duniani kwa ajili ya kutukomboa sisi. Jamani, hivi mnaelewa huo upendo lakini? Kwa ajili yako wewe tu, wewe una nini mpaka mwana wa Mungu aje afe kwa ajili yako? Hebu tumshangilie Yesu kabisa. Na kama tunamshangilia basi tujitahidi tusimuumize kwa kufanya yale ambayo hayafanani yale aliyotukataza, basi tuyakwepe, tuyakwepe na tuyakwepe sana. Ndugu zangu wapendwa, makubwa ya kukwepa ni yale mavichwa saba ya dhambi, yale mizizi. Nyinyi watoto wa watu primary, vichwa saba vya dhambi mnaifahamu? Ile mizizi ya dhambi. Hebu iseme kwa sauti wote.
Moyo, kutouvumilivu, wizi, hasira.
Wote semeni kwa pamoja. Ondoa hiyo mic, nataka kusikia mmoja, wote mkisema kwa pamoja. Anza. Yaani vingine hamjui. Hicho kitabu mnajua iko ukurasa wangapi? Hiyo katekisimu. Nani ana katekisimu huko? Kama una katekisimu simama. Nikupe zawadi. Wote mnazo? Hebu inua, inua juu, inua juu. Kwa hiyo naomba tuwapongeze wazazi na walezi, safi sana. Na wasimamizi baadaye nitawauliza kuhusu mwelekeo. Sasa kama msimamizi huna mwelekeo wewe, tutaongea makubwa hapa. Basi nawashukuruni sana. Naomba watoto mkwepe madhambi hayo, mavicho hayo, na wote ndugu zangu tujitahidi kabisa kukwepa yale mavicho saba ya dhambi ambayo daima yanarudisha kwenye tope na kuharibu kazi ya Mwenyezi Mungu. Na wale wengine wote jubilei mbalimbali ambazo tutasikia baadaye, tunawapongezeni sana na tunawaombea kila jema, na Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda sana. Baada ya kusema hayo, sasa tunawasha rasmi mshumaa huu uliowekwa mbele yetu kuashiria kwamba jubilei yetu tumeizindua na sasa inawaka moto. Tumsifu Yesu Kristo.
Wakati Mhashamu Baba Askofu Mkuu anapowasha mshumaa wa jubilei ya dhahabu ya parokia yetu, naomba mkiongozwa na Mzee Madeje, kile kikosi kazi, lile hema liletwe hapa mbele haraka haraka bila kupoteza wakati. Mzee Madeje, bila shaka unanisikia. Mzee Boniface Gresham, naomba tusaidiane haraka haraka kile kikosi kazi. Mara baada ya homilia ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sehemu inayofuata ya liturujia yetu ni riti ya